Waziri Mkuu Netanyahu awakumbuka wahanga wa Oktoba 7. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amezuru mnara wa makumbusho wa wahanga wa shambulizi la Hamas la Oktoba 7 ulioko mjini Jerusalem wakati taifa hilo likiadhimisha mwaka mmoja tangu shambulizi hilo. Namnukuu, anasema, "Siku hii ya leo kwenye eneo hili na mengineyo hapa nchini mwetu, tunawakumbuka waliouawa, mateka wetu ambao tutahakikisha wanarudi, mashujaa wetu wa kijeshi waliokufa wakiipigania nchi yetu. Tumeshuhudia mauaji makubwa mwaka uliopita na tumesimama tena kama taifa na kama simba." Netanyahu aliambatana na meya wa Jerusalem Moshe Lion kwenye mnara huo ulioandikwa majina ya waliouawa kwenye shambulizi hilo la Hamas lililowaua watu 1200. Katika hatua nyingine, makamu wa rais na mgombea urais nchini Marekani Kamala Harris amelaani shambulizi hilo akisema kile ilichokifanya Hamas ni ushetani, ukatili na kitendo cha kuudhi, na kuongeza kuwa anahuzunishwa sana na vifo na uharibifu katika eneo la Gaza. Vile vile watu wanaoiunga mkono Israeli na wengine Palestina wamefanya maandamano katika miji mbalimbali Ujerumani wakiadhimisha kumbukumbu ya mwaka mmoja wa mashambulizi yaliyofanywa na kundi la Hamas dhidi ya Israeli. Polisi walishika doria ili kuhakikisha maandamano hayo yanafanyika kwa amani, japo iligeuka na kuwa ya vurugu mjini Berlin wakati waandamanaji wanaoiunga mkono Palestina waliporushia polisi mawe na chupa. Polisi wa Ujerumani imesema takriban watu 3,500 walishiriki maandamano hayo mjini Berlin. Vile vile harakati ya Hezbollah Lebanon imeshambulia kwa mabomu kampuni ya viwanda vya kijeshi vya utawala Kizayuni ya ETA. Idara ya habari ya Hezbollah Lebanon imetangaza kuwa ili kulitetea taifa thabiti la Palestina huko Gaza na kwa ajili ya kuilinda Lebanon na watu wake na pia kukabiliana na mashambulizi ya kinyama ya Israeli dhidi ya miji, vijiji na raia, wapiganaji wa mukawama wa Kiislamu wameshambulia kwa makombora kadhaa kampuni ya zana ya kijeshi ya ETA inayomilikiwa na utawala wa Kizayuni katika maeneo ya Soknin na kambi ya Maale Golan. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vimekiri kwamba tangu asubuhi ya leo zaidi ya makombora 110 yamerushwa kutoka Lebanon kuelekea katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Palestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wapalestina 24 wameuawa shahidi na 94 kujeruhiwa katika jinai za jeshi la utawala Kizayuni wa Israeli katika ukanda wa Gaza. Televisheni ya Al Jazeera imetangaza kuwa jeshi la utawala wa Israeli limewashambulia wakimbizi wa Kipalestina kwenye msikiti mmoja karibuni na hospitali ya mashahidi wa Al-Aqsa katika mji wa Deir al-Balah katikati mwa Gaza na kuwaua shahidi raia 24 wa Kipalestina na kujeruhi wengine 94. Watu wengine kadhaa pia wamejeruhiwa kwenye shambulio la jeshi la Israeli katika shule ya wakimbizi wa Kipalestina kwenye eneo la Al-Zawaida katikati mwa ukanda wa Gaza. Hayo yakiendelea, mwanaharakati mashuhuri wa haki za binadamu nchini Nigeria amesema operation ya kimbunga cha Al-Aqsa ya Oktoba 7, 2023 iliyofanywa na wanamapambano harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas ilifichua namna utawala wa Israeli ulivyo dhaifu sanjari na kuugutusha ulimwengu juu ya kadhia ya Palestina. Katika mahojiano maalum na shirika la habari la Iran Press kwenye jimbo la Gombe la kaskazini mashariki mwa Nigeria, Ibrahim Yusuf, mkuu wa kituo cha kupigania ustawi nchini Nigeria, amesema athari za kimbunga cha Al-Aqsa haziwezi kupuuzwa kwa sababu zimebadilisha simulizi duniani kote na pia zimefichua jinsi utawala wa Israeli ulivyo dhaifu. Vile vile utafiti mpya wa maoni umefichua kuwa asilimia 86 ya Waisraeli wanasema hawataishi tena katika vitongoji vya walowezi wa Kizayuni vilivyopo karibu na ukanda wa Gaza baada ya kumalizika mgogoro huo zaidi wa kibinadamu uliosababishwa na chokochoko za Tel Aviv. Utafiti huo wa maoni uliofanywa na shirika rasmi la utangazaji la Israel Kan kwa kuwashirikisha Wazayuni 900,000 unaonyesha kuwa ni asilimia 14 pekee ya Waisraeli wamesema wangelitafakari kuishi katika maeneo yanayopakana na Gaza. Vile vile Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa wito wa kuwekewa vikwazo vya silaha utawala wa Israeli kutokana na vita na mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala huo dhidi ya ukanda wa Gaza. Namnukuu, nadhani leo kipaumbele ni kwamba turudi kwenye suluhisho la kisiasa, kwamba tuache kupeleka silaha kupigana huko Gaza, amesema Macron. Rais wa Ufaransa ameongeza kwa kusema, nadhani hatusikilizwi, akielezea dhamira ya serikali ya Israeli ya kuendelea na vita kuwa ni kosa. Zaidi ya Wapalestina 42,000 wameuawa Hasi sasa katika kampeni ya mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na Israeli huko Gaza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.